Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kujifunza kichwa cha somo kinasema ubora katika kufunga kiroho. Ubora katika kufunga kiroho. Kufunga ni nini? Kufunga ni hali ya kujinyima uyapendayo katika nafsi yako, hasasa chakula, maji. Bwana Yesu asifiwe. Unajinyima ili utenge muda wewe na Mungu wako. Sasa unafunga ili iweje? Kuna mambo ya msingi ya kuangalia pale mtu anapofunga katika habari za kiroho. Mtu unafunga ili iweje? Kuna misingi kabla ya kukupeleka wewe kwenda kufunga. Msingi wa kwanza wa kiroho, lazima Roho Mtakatifu ahusike katika kufunga kwako. Usiende kufunga pasipo Roho Mtakatifu kuhusika katika nafsi yako. Akihusika basi ujue kuna matokeo mazuri unaenda kuyapata. Kwa hiyo lazima Roho Mtakatifu ahusike katika kufunga kwako. Kama Roho Mtakatifu hajahusika, basi hapo unakuwa ni kama vile umeshinda njaa. Hamna kitu unachokipata katika habari za mambo ya Mungu. Ukifunga pasipo Roho Mtakatifu, huwezi kujua mambo ya Mungu vizuri. Yaani kama Roho Mtakatifu hayupo katika kufunga huko, huwezi kuyajua mambo ya Mungu vizuri. Ukienda kusoma kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa pili, unakutana maandiko anasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Shetani. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Unaona, Roho anampandisha Yesu nyikani ili aende kufunga. Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa Roho Mtakatifu alihusika katika kufunga kwa Yesu. Alafu pia unaona baada ya kufunga pale kuna matokeo yalitokea. Huwezi kukuta tena sehemu Yesu amefunga. Kwa hiyo anafunga kwa ajili ya kazi ya Mungu aianze vizuri kama Mungu alivyokusudia. Yaani kazi ya Mungu aitende kisawasawa, aitende zaidi. Maanake kabla Yesu hajafunga kuna kazi ya Mungu alishakwisha kuitenda. Ila sasa hapa ndo anaingia kazini kisawasawa. Kwa hiyo kuna nguvu ya Mungu ilikuwa inahitajika katika Yesu kufunga kwake. Unaona alifunga siku 40 kiasi kwamba hakuna binadamu mwenye uwezo kufunga hivyo. Kwa hiyo unakuta lazima Roho Mtakatifu ahusike katika kufunga kwako. Alafu pia ukienda kusoma Luka hiyo hiyo, Luka 4 mstari wa 14, unakuta Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi yote za kando kando. Kwa hiyo unaona akarudi kwa nguvu. Kuna nguvu ya Mungu inakuwa inahusika katika wewe kufunga kwako. Msingi wengine wa pili ni kuwa unalazimika kiroho ufunge ili uvuke na ujibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wewe ili kuvuka kwako ni lazima Roho Mtakatifu atahusika ufunge. Ni lazima Roho atahusika ufunge ili ujibiwe, umeona, ili uvuke katika hatua nyingine ya kiroho. Kwa mtumishi anakuwa na nguvu kiroho hata ya kukemea pepo. Nakuta mtumishi anapokuwa na ile nguvu ya kufunga kila mara, anapata nguvu zaidi hata ya kukemea pepo. Tunajifunza kwenye Mathayo 17 mstari wa 18 hadi wa 21. Yesu akamkemea pepo naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Alafu mbele mstari wa 21 anasema, lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Haya ni maneno ya Yesu anavyosema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Maanake ni jambo la kiroho, inakutaka wewe mambo mengine ili uwe na nguvu, unatakiwa Sali kwa bidii, uombe kwa bidii, na pia hayo maombi yasindikize na kufunga. Kwa hiyo ni msingi mkubwa sana, utaazimika ufunge ili uvuke. Kwa hiyo unafunga ili uvuke, ili ujibiwe. Kuna mambo mengine huwezi kupata mpaka mtu wa Mungu ufunge. Na jambo la tatu, msingi wa tatu ni kwamba unafunga ili kuondoa, kuvunja nira za uovu ili atawale kama anavyosema Mungu katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hapa napenda nisome, mtu wa Mungu, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu anahusika katika kufunga kwako. Kuna mambo ya msingi sana Roho Mtakatifu anahusika, kwa sababu kuna unafunga ili iweje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya 58, kuna mambo pale ya msingi ya kujifunza sana katika kufunga, katika habari ya nira, mstari wa kwanza hadi wa 9, maandiko yanasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu. Umeona, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Kutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea wale wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana. Kuna watu wanafunga ili wapate kushindana kwamba wao ni bora katika kufunga, kumbe wanakosea na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikilizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubalika na Bwana? Je, saumu niliyoichagua si ya namna hii? Kuna hapa anapotaka sasa Bwana kufunga, kufungua vifungo vya uovu. Msingi kulegeza kamba za nira. Yaani mtu unakuwa unakaza nira, makusudio yako ni mabaya, kwa hiyo unakaza. Kwa hiyo ni kufungua nini? Kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Umeona, na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe, ndipo nuru yako itakapopambazuka. Ukiyafuata hayo yote, nuru yako itapambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itatangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Yohana 58, Isaya 58 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi katika hapo. Kwa hiyo mambo ambayo Mungu anataka tuyaone na kuyapata pale tunapoamua kufunga. Mungu anataka aone kwetu kuwa ni unyenyekevu. Kuna saa ingine unafunga ili uwe mnyenyekevu. Unafunga ili unyenyekevu wako ukaonekana mbele za Mungu. Ukienda kusoma kitabu cha Ezra 8 mstari wa 21, Utakutana pale maandiko yanasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava. Haya ni maneno ya Ezra, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Unaona, Ezra alifunga, alielekeza watu wafunge ili wapate kujinyenyekeza. Ya msingi lilikuwa hilo, kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka, kutafuta njia ya Bwana ni ipi kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Kwa hiyo nafunga ili hayo ya msingi uweze kuyapata, ili uweze kuyapata uvuke mbele. Unaona, unafunga wewe ili iweje? Kwa hiyo unaweza kufunga ili upate kujinyenyekeza, uone njia ipi inayotakiwa niiendee. Unafunga kwa ajili ya watoto, unafunga kwa ajili ya mali zako ili zipate kulindwa na Bwana. Kwa hiyo napo tunaweza pia tukajifunza tena katika kitabu cha Esta 4 mstari wa 15 hadi wa 16 pale utaenda kusoma kwa muda wako, unakuta Wayahudi walifunga kwa ajili ya Esta, kwa ajili ya Esta wanafunga ili Esta apate kibali mbele ya mfalme. Kwa hiyo unakuta alienda kinyume na sheria. Kwa hiyo yale mafungo walifunga kwa muda wa siku 3 ili Esta apate kibali, atafute haki kwa ajili ya taifa la Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kusoma kitabu pale cha Warumi 8:2 unasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo hivi ni mambo ya msingi sana katika kufunga katika habari ya sheria ya kiroho. Jambo lingine la pili, unafunga ili kupata msamaha, yaani unatubu mbele za Mungu. Kwa hiyo mtu anasukumwa ili afunge ili apate msamaha. Hatukai hivi hivi tu. Saa ingine mambo mengine Mungu anataka ufunge ili usamehewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kujifunza hii Yona 3 mstari wa 3 hadi wa 10 pale, kutembea kwa Yona katika mji wa Ninawi. Yona anatumwa aende Ninawi. Mungu alimwambia nenda Ninawi. Umeona, ninataka kwenda kuangamiza wale watu kwa sababu hawafungi. Kwa hiyo huyu Yona alitembea mji wa Ninawi. Utaenda kusoma Yona 3 mstari wa 3 hadi wa 10. Anaenda Ninawi. Ninawi ni kufika pale unatakiwa utumie siku 3 ufike mjini, lakini Yona alitumia siku moja kwenda kuna ujumbe wa Mungu ili watu waende wakajitafakari katika njia zao. Napo utakuta mji ule wa Ninawi, mfalme, wanyama wote walilazimishwa kufunga. Kwa hiyo Mungu alipoona matendo yao baada ya kufunga, Mungu akaisamehe ile nchi ya Ninawi. Ni raha iliyoje! Unakuta Mungu anasamehe kwa sababu ya uovu wao. Mungu anasamehe, anaona matendo yao baada ya kufunga. Kwa hiyo unafunga, Mungu anaangalia baada ya kufunga ni matendo gani yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana vya kufunga, ni vitu vingi vya msingi sana vya kufunga. Hapa unaona Danieli pia katika kitabu cha Danieli 9 mstari wa 3 anasema, Danieli anasema, nikamwendea Bwana Mungu, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na mavumbi. Hapa Danieli anaenda ili kutaka kwa maombi, mona, ili kupata majibu. Mona, kuna mambo mengine haufungi tu hivi hivi, unafunga ili upate majibu kwa habari ya nyakati unazopitia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu anaangalia sana baada ya kufunga, anategemea aone matendo mazuri, aone kwamba umebadilika. Hautaki kufunga tu hivi hivi kufuata mkumbo kama watu wengine wanavyofuata.
wanavyofanya. Yaani unaambiwa tu kufunga, basi mtu anafunga tu kwa sababu imetamka. Mungu anataka aone matokeo baada ya kufunga. Watu wanafunguliwa, unapata nguvu za kiroho, unafunga, unaacha uovu, unafunga ili upate kujinyenyekeza, unafunga kwa ajili ya jambo fulani ili uone matokeo, unafunga ili uone watoto wako wanakuwa kiroho, wanalindwa na nguvu ya Mungu. Baada ya kufunga unafuatilia, je, kuna kuongezeka, kuna kustawi katika watoto wangu, umeona kuna kuipata njia katika unyenyekevu kuna kuongezeka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tamani sana kufunga ili upate matokeo yanayotoka kwa Mungu katika kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye hahusiki katika kufunga kwako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hahusiki. Roho Mtakatifu asipohusika ni kama vile unapoteza muda. Kwa hiyo tamani sana Roho Mtakatifu akuongoze katika kufunga. Roho Mtakatifu akutengee siku ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana.